Hapa ni nyumbani. Matiang'i yako anaishi China. China sio kina Matiang'i. Naposikia wenzangu wanasema Matiang'i ameletwa, ameletwa na nani? Kwani hajui Kenya iko wapi? Si Kenya ni kwao, si ni Mkisii. Sio hajaletwa. Wakenya pia wengi wanamhitaji na kuna wale pia wamhitaji. Yes, si perfect. Yes, si mzuri zaidi. Pia amekuwa na downs zake na pia amekuwa na positive. Comparing hao ma president wamekuwa hapa, ukombea Ruto na Matiang'i, Matiang'i is a thousand better than Ruto, is a performer. Ndio under interior security alikuwa amefail na way. But huwezi mwekea lawama za President Uhuru Kenyatta akamwacha mzigo. The president should carry actually his own cross. So Matiang'i is the only way anaweza pambana na Ruto. Watu wameanza kurattle saa hizi. Kila mtu ameanza kutia kiwewe. Mlisema hamna mtu anasimamisha Ruto. Mbona Matiang'i amekuja hata hajasema anauliza, lakini kila mtu analia. Wengine wanasema tungoje Raila tupatie mwelekeo. Yaani mpaka wakati huu generation kama ya saa hizi unaongojea mtu akupee mwelekeo. Yaani una judgment yako unaweza amua ukatake decision yako. Ati sasa mimi niketi kwa nyumba ningoje Raila akaniambia enda kwa Ruto. Maybe mimi akili yangu si nzuri. Nimepigia Raila for 2 years. Ameingia serikalini. Mtu wote kupatiwa vio finance, energy, haimaanishi imenisaidia mimi, wamejisaidia na wao, inaitwa conflict of interest. Conflict of interest. Tumejua watu wote ni opportunist. Kama ni Raila amekuwa handshake na Moi, amehandshake na Kibaki, amekuwa handshake na Uhuru, amekuwa handshake na Ruto. So there's no only way tunaweza rely watu ambao wanapiga handshake. Ruto picha yake imejitoanisha, si mama mboga, si hustler, SHA imefail. The only SHA na work ni Shabana. Shabana ndio na work. SHA work. So the only SHA working is Shabana. So coming this politics from now henceforth mpaka 2027, Matiang'i inajua sumbua watu. Sisi watu wamenunuliwa mabloga saa hizi, waanza kutaint picha ya Matiang'i. Oh, aliwawata karusha yala, siri for what? Kwani huyu mwenye ameingia hapa mama baba Asla huyu, kwani hatujaona vifo vya Gen Z? Hatuona abduction zimeingia. Hatuna pesa bilioni zinapotea. Hatuna mwomba 13 billions kutoka IMF na World Bank bila parliament kuidhinisha. So the only way Kenyans are having to take our own decision. Usirely mtu akuja kuamulia uamuzi akupatie mtu ambaye utachagua. Jiamulie mwenyewe, kura ni yako, Wakenya tunaweza. But Ruto is a big no, is a one term president. Is a one term president. Thank you.